Tunaendelea kuchukua hatua stahiki kwa yeyote ambaye atakwenda kinyume na sheria zilizowekwa. Ni lazima sekta hii iwe tegemeo na itoe matokeo chanya, na bila kufuata sheria hatuwezi kufika mahali ambapo tumekusudia. Matumizi ya TEHAMA ni ya lazima kama tunataka kuendelea kuwahudumia wanachama wetu vyema na kuhimili ushindani uliopo kwenye soko la fedha. Umefikia wakati sasa kuacha kabisa kujiendesha kwa mazoea na kutumia makaratasi. Nafahamu kumekuwepo na mazoea ya kupuuza kwa makusudi maelekezo na ushauri unaotolewa ili kukuza sekta na kuboresha utendaji wa SACCOS zenu. Aidha, wakati mwingine uwezo wa SACCOS kuwekeza kwenye TEHAMA imekuwa ni changamoto. Hivyo nitoe wito kwenu sasa kutumia mifumo mbalimbali iliyoko sokoni inayoendana na uwezo wenu wa kifedha, ikiwemo mfumo ulioandaliwa na unaoendeshwa na muungano wenu wa SCCULT. Mfumo huu umeandaliwa kwa mazingira yenu na mahitaji yenu, kwa sababu muungano wenu chini ya SCCULT inawajibika kwenu. Naamini itasimamia vema kwenye swala hili. Tatu, kuendelea kutumia mfumo wa MUVU katika uendeshaji na usimamizi wa shughuli za vyama vya ushirika ikiwemo SACCOS. Niendelee kusisitiza, bado kuna changamoto kubwa kwa viongozi na watendaji wa SACCOS kutotumia vema mfumo huo, hasa katika maeneo ya usajili wa wanachama wake kwenye mfumo, uwasilishaji wa taarifa za utendaji kwa muda ulioelekezwa kisheria, maombi ya leseni, ukomo wa madeni, uombaji wa idhini za bajeti pamoja na usajili wa mali za vyama husika. Kutokutekeleza haya ni kinyume cha utaratibu na hatua zitaendelea kuchukuliwa. Hakikisheni changamoto hii inakwisha mara moja. Kila mmoja atumie mfumo wa MUVU kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa na ofisi ya mrajisi. Tutaanza kuchukua hatua kwa bodi na watendaji ambao wanachama wao watashindwa kutumia mfumo huu wa MUVU hapa nchini. Kwa hiyo ni maelekezo na tuko serious, na nyinyi mnajua wizara yetu. Moja ya jambo ambalo tumekubaliana kuenenda sasa ni kufanya kazi kisasa na kutumia TEHAMA. Nne, nitoe rai kwa wakulima na wanachama wote walioko kwenye AMCOS waone umuhimu wa kuanzisha na kujiunga na SACCOS ili pindi wanapohitaji fedha kwa ajili ya matayarisho ya msimu wa kilimo waweze kupata kwa urahisi kupitia SACCOS zao. Aidha, SACCOS hizo zitatumika pia kama sehemu ya kujiwekea akiba pindi wanapovuna na kuuza mazao yao. Lakini vile vile SACCOS, na nyinyi nitoe rai kwenu kwenda kutoa elimu kwa wakulima kule chini, ili na wenyewe waweze kuelewa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya, ambayo mkishaiunganisha kwa pamoja italeta tija zaidi. Na mimi ninaamini kwamba hili litawasaidia wakulima kujiondoa kwenye changamoto kubwa ya mikopo umiza ambao wamekuwa wakiichukua.